Fariki katika eneo la Malava ambapo hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Shewewe, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, baada ya mtahiniwa wa kidato cha nne katika shule ya upili ya Mavuzi kufariki alipokuwa akikalia mtihani wake wa kitaifa wa KCSE mwaka huu. Catherine Wewa na mengi kuhusu taarifa hiyo.
Kulingana na John Shivuto ambaye ni babaye mwenda zake, mwanawe Boniface Shivuto mwenye umri wa miaka 20 amekuwa akiugua kwa muda mrefu kutokana na ukosefu wa damu ya kutosha mwilini, jambo lililosababisha mauti yake alipokuwa akipokea matibabu kwenye hospitali ya kaunti ndogo ya Malava.
Na kabla mtoto aake alikuwa afanya mtihani. Hii asubuhi walimletea mtihani karatasi ya kwanza. Walifanya juu chini afanye, lakini haikuwezekana. Mtoto hakuwa na nguvu ya kuamka afanye mtihani. Sasa waliamua warudishe mtihani huko, ngojea akipata nafuu ndio akuje afanye, lakini hakufaulu. Mtoto wangu alikuwa student of form 4, ilitakana afanye mtihani, lakini kwa ile yenye imetokea hajafaulu kufanya, lakini alikuwa mojawapo wenye walikuwa wanataka kufanya. Kwa saa hii sasa amekufa, yuko Malava General Hospital, ndio tunatarajia sasa kupeleka mochari Kakamega saa hii asubuhi.
Marehemu alikuwa miongoni mwa watahiniwa wa mtihani wa KCSE nchini wanaoshiriki mtihani huo, ila juhudi zake za kutaka kufanya mtihani huo ziligonga mwamba baada ya kuzidiwa na ugonjwa huo akiwa hospitalini mjini Malava. Ann Shivuto ambaye ni mamaye marehemu amesikitikia kifo cha mwanawe aliyetajwa kuwa mtoto wa kipekee.
Januari, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, nikaenda tu hospitali Malava, wakapima mtoto kuongezea damu tena inaisha. Sasa Jumapili yenyewe maisha hii mtoto ameenda hospitali akiwa mgonjwa, akitakana afanya mtihani wa form 4. Tukujua ya kwamba ukimuongeza damu atapata nguvu afanye mtihani. Mtoto akashindwa, akaleta mtihani, mtoto akashindwa kufanya. Sasa jana saa 12 mtoto akawaka. Hiyo ugonjwa kutoka damu kuishi kwa mwili, mtoto hakuwa nao kwanza mwanzoni. Mtoto tena ameanza tu hii ugonjwa hii mwaka.
Naomba wajamii wote, naomba serikali yote msaidie huyu dada yangu, kwa sababu alikuwa tuna huyo mtoto mmoja peke yake duniani.
Tayari mwili wa mwenda zake umehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhi wafu cha hospitali kuu ya rufaa ya kaunti ya Kakamega. Hiki ni kisa sawia na mwanafunzi aliyeaga dunia siku ya kwanza ya mtihani wa KCSE katika shule ya upili ya Chichina, kaunti ya Kericho.
Midway with the English paper, the boy just collapsed and immediately he was rushed to Fort Ternan Hospital, where he was later pronounced dead. The boy never showed any signs of ailment before starting the exams, and we notified the parents.
Catherine Wewa, Look Up TV.
Tunaiombea familia hiyo.